Buli mundu natuya.
Maisha katika boma la Mama Josephine Lwanga Mutuli kijijini Ekama Matungu katika kaunti ya Kakamega yanaendelea.
Batsana ba matumbo bulya sibwakalusibwa.
Yanaendelea kama ilivyo ada kwa wao kutekeleza majukumu ya kila siku, kulisukuma gurudumu la maisha. Katika familia hii inayojumuisha vizazi vitatu vinavyoishi katika eneo hili, kila mmoja hapa anamtegemea mama huyo ambaye tangu kufariki kwa mume wake miaka kadhaa iliyopita amekuwa mvumbua riziki pekee kuwapa mkate wa kila siku.
Nilianza kulima miwa 1977 na nikapata matokeo mazuri sana upande ya miwa. Kufika mwaka wa 2012 miwa zikaanza kuleta shida, tukashindwa kusomesha watoto, tukashindwa mapato yoyote. Baadaye tukawachana na miwa
Sekta hii imekabiliwa na mawimbi makali ya changamoto moja baada ya nyingine, mara kufungwa kwa kiwanda chao cha kusaga sukari cha Mumias ambacho ni kikubwa zaidi nchini na tegemeo la wakulima wengi katika eneo hili. Shughuli ya kukifufua kiwanda hiki zikishika kasi baada ya serikali kukipiga jeki kwa shilingi bilioni 1.
Kwa kweli mimi kung'oa miwa ni maneno ya kudaiwa.
Hata hivyo, nyuso za watu hapa zinaashiria wakazi wenye maswali mengi yasiyo na majibu. Maskini wajibiwe na nani, ilhali wanaofaa kupa majibu wanapora au kulumbana katika majukwaa ya kisiasa? Hatma ya vizazi hivi ikining'inia kwenye ukanda mwembamba. Ni dhahiri, mbali na chakula cha kila siku hapa, elimu ya watoto pia ndoto inayoweza kutibuka.
Vanga endi nende vana 13, avetsukhulu vanne,
Niko na watoto 13 na wajukuu 4 na sina uwezo wa kuwasitiri kwa sababu nimepanda miwa kwa miaka mingi.
embula ngala nyala khuvakhonya ta khuvera ndalima mingonye muda
Lakini kila mara ninapoenda katika kampuni ya Mumias, ninarejeshwa mkono mtupu.
lakini sendolanga ndatukha ninzia khureva mingonye nentukha nenzia mubukasi vambola nzia mubukasi vambola ndiari.
Sasa miwa imeharibika shambani, sina la kufanya.
Mana mingonye kietsana kiakhanga khukhola shina.
Kilimo cha mahindi kinashika kasi, angalau wapate unga wa kusongea matonge ya ugali, huku wengine wakiagiza matunda na mboga kutoka Uganda na kuuza kama njia ya kujipatia mkate wa kila siku. Wanaosumbuka zaidi katika piramidi hii ya sekta ya sukari, ambayo ni dhahiri imeshikwa mateka na makundi ya wakiritimba, sasa wanamlilia baba wa taifa Rais Kenyatta kuwakumbuka kama Wakenya pia alivyosikia kilio cha waraibu wa pombe haramu.
kwa shauri ya shida ya miwa. Shamba niko nalo, lakini shida ya mapato sina.
Kwa sasa maisha yataendelea kuyumbayumba hapa, kila wakirusha jiwe kumuua ndege anaruka na kupaa juu zaidi, hadi pale utamu wa sukari utarejeshwa hapa kwa mkulima wa miwa badala ya mwanasiasa na mkwasi wa ukiritimba. Leila Mohamed, QTV.